Hiyo inawezekana Traore Ibrahimu akawa kibaraka wa hii jumuiya inayotaka kutengenezwa, kwa sababu tutafikaje Afrika? Kila mtu anaitaka Afrika, kila mtu anaitaka Afrika. Hakuna mtu anaweza kuwa rafiki wako kama hakuna anachokipata. Hakuna. Sasa yani wewe eti Urusi itoe ndege kumfuata Ibrahim, nani yule? Yule ni nani Ibrahim? Sababu hayo ni maswali mimi kama binadamu tu wa kawaida nafikiria kwamba no, yani ndege itoke Urusi iende mpaka pale imchukue Ibrahim Traore impeleke kwenye maadhimisho, itoke pale kwenye maadhimisho imchukue tena na makomando wa Urusi imrudishe tena hivi hivi. Hakuna dunia ambayo haina unyonyaji.
Nataka tuongelee, tumalizie na kwenye siasa kidogo, hasa siasa za Afrika. Siku hizi kumekuwa na upepo mkubwa sana wa kimapinduzi, lakini kuna kitu kimoja ambacho kimetokea. Mwanamapinduzi mmoja ambaye amekuwa akisifika sana anaitwa Traore, Ibrahim Traore. Watu wanasema wanamsifu yule ndo mwanamapinduzi, watu wanakuambia ndo shujaa wa Afrika. Wewe mtazamo wako ni upi juu ya mapinduzi ya yule kijana ambaye sasa hivi Burkina Faso wao kule hawatoi taarifa sana, ila sisi wa nje tumekuwa tukisifia sana taifa lake, tukimsifia zaidi na yeye kwamba amekuja kuwafurusha wale wazungu?
Unajua mimi kidogo mtazamo wangu uko tofauti. Wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania unajua ni wanajeshi bora sana. Lakini utumwa tulionao sisi ni watu wa kupenda kufata upepo tu na kusifia watu ambao hata hujawaona, hata hujawahi kufika Burkina Faso, hujui ardhi yake ikoje, hujui wanakula nini, wanavaa nini, lakini tu sisi ni watu wa kufata upepo.
Ndiyo.
Sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, natamani kuulizwa maswali juu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Natamani kuulizwa maswali juu ya majeshi ya Tanzania. Mbona majeshi ya Tanzania yapo, yanafanya vizuri, yanafanya kazi nzuri. Wakati mwingine ndugu mwandishi wa habari, mwe mnaenda hata mashuleni huko, mnatoa elimu dhidi ya nini? Dhidi ya taifa la Tanzania, dhidi ya kazi nzuri wanaifanya jeshi la polisi Tanzania, TAKUKURU, usalama wa taifa. Kuliko ni kusifia sifia tu watu huko mbali na nini. Bidi nikugeukie leo, lakini unielewe, samani kwa hilo, lakini nimeona tu nikwambie kwamba tusifie kwanza vitu vyetu kabla ya kwenda popote pale.
Okay.
Lakini tukizungumzia juu ya swala la Ibrahim, kuna mambo mawili ambayo mimi kidogo nayafikiria kwenye kichwa changu.
Ndiyo.
Afisa lazima uwe na njia 9.
Okay.
Afisa hutaki kuwa na njia moja. Tunasema komando jicho lake ndo silaha. Yaani mnyang'anye kila kitu bado atakuwa na silaha. Sasa Putin anatengeneza dunia yake
Ndiyo.
ambayo hiyo dunia ni dunia ambayo anaitengeneza na rafiki yake yule wa China
Okay.
na Bwana Mabuga.
Mabuga.
Korea, South Korea.
Okay.
Na washirika wengine wakubwa walio wazunguka akiwepo India pia.
Okay.
Na ukitaka kunielewa ninachokiongea hiko, ndio maana wanatengeneza sasa hivi wapo katika process ya kutengeneza umoja wao na ushakamilika, na baadhi ya nchi zimeshaanza kujiunga na wanataka kutengeneza pia pesa yao.
Okay.
Kwa tupo kwenye vita ya kuiangusha dunia, kwa maana ya kuiangusha Marekani.
Okay.
Kwa hiyo Putin anawatengeneza watu wake,
Washirika.
au ningesema empire yake. Ana create empire yake. Na kusema ana create empire yake, mali iko Afrika.
Ndio.
Hakuna faida yoyote ya wazungu, yani ya Putin kuungana na wazungu, kwa sababu hakuna siku atakula kwa wazungu.
Okay. Akili kubwa.
Huh?
Akili kubwa.
Ya Putin, eh?
Hata wewe mwenyewe unaitafsiri.
Kwa sababu unapoungana na mtu lazima uangalie mbele. Huyu nimeungana naye ili watu wanisifie kwamba niko pamoja naye kwa sababu ana taifa kubwa na jina kubwa duniani, au naungana naye kwa sababu mwisho wa siku mimi nitakuwa masikini.
Okay.
Kwa hiyo Putin haoni sababu ya kuelekea huko, kwa sababu hakuna njia yoyote itakayomfanya aweze kufaidika katika taifa lake na kuwa superpower duniani. Zaidi sana watamwekea shida na mbinu za kutaka kumwangusha.
Ndio.
Lakini akija Afrika atapata vitu. Kuna mawili najifunza. La kwanza, hakuna mtu anayeweza taka kula chakula kutoka kwako cha kukuibia afu akupe nguvu ya kujitetea kesho.
Okay.
Lakini huenda, nilifikiria hili jambo juzi, huenda Ibrahimu alitengenezwa na hao wakubwa wanaotaka kuitengeneza dunia yao kabla ya kuwa leo vile. Huenda, sio sheria, huenda. Yaani sinafikiria, huenda.
Ndio.
Yaani kwamba tufanyeje revolution pale Uganda, tutume majasusi wetu waende pale Uganda, waongee na mwanajeshi fulani pale Uganda, captain fulani wa jeshi, sawa, kama vile ambavyo waliongea na aliyempindua Sankara
Okay.
kwamba bwana, sisi tutakupa nyumba, tutakupa maisha, sawa, utakuwa rais na tutafanyaje, utakulinda. Wamemdampu sasa hivi yupo Afrika tena, anamuomba msamaha mke wa nani? Mke wa Thomas Sankara kwa uasi aliofanya wa kumsaliti rafiki yake. Kwa hiyo inawezekana Traore Ibrahimu akawa, sijui kama itakuwa neno zuri, akawa kibaraka wa hii jumuiya inayotaka kutengenezwa ya Putin, rais wa China, hii empire mpya hii inayotaka kutengenezwa yao, kwa sababu tutafikaje Afrika? Kila mtu anaitaka Afrika, kila mtu anaitaka Afrika. Hakuna mtu anaweza kuwa rafiki wako kama hakuna anachokipata.
Mm?
Hakuna. Sasa yani wewe eti Urusi itoe ndege kumfuata Ibrahim, nani yule? Yule ni nani Ibrahim? Sababu hayo ni maswali mimi kama binadamu tu wa kawaida nafikiria kwamba no,
Ila kuna kitu
yani ndege itoke Urusi iende mpaka pale imchukue Ibrahim Traore impeleke kwenye maadhimisho, itoke pale kwenye maadhimisho imchukue tena na makomando wa Urusi imrudishe tena hivi hivi. Mimi naanza kufikiria
tunasema anakimbia unyonyaji wa wazungu, lakini anaweza akawa anakimbia huko anakimbilia kwingine kwenye unyonyaji vile.
hakuna dunia ambayo haina unyonyaji, ila kuna afadhali kidogo.
Okay.
Sasa ndo haya mawili ninayozungumza. Ni bora tuliwe kidogo kuliko kumalizwa kabisa, kwa sababu wale kule wanataka kula chote.
Okay.
Labda huyu anakula kidogo ila anatuachia. La kwanza hilo, si ndio?
Ndio.
Kwamba la pili sasa ndo hilo bwana, tumtumie huyu kumfanya kuwa popular katika revolution Africa, kwa sababu hawa watu kwa miaka mingi wanataka revolution Afrika. 70% ipo chini ya mikataba ya nchi za Ulaya, na ni mikataba ambayo wanatamani kufanya mapinduzi lakini hawawezi.
Okay.
Kwa hiyo revolution ya kwanza tumtafute mtu ambaye atakuwa kibaraka wetu sisi wa hii empire yetu mpya, kumtumia Afrika kwamba inawezekana, na pindi watakapotaka kukuua sisi tupo. Kwa lugha nyepesi, kwa akili yangu mimi ndogo, kutuma ndege Urusi kumchukua Ibrahimu ni message kwa dunia kwamba we are with you, au don't touch, au if you have power touch.
Okay.
Au huyu sio Ibrahimu, huyu ni Urusi sasa hivi.
Anaweza kawa hajakimbia kitu vile tunavyosema taifa la vile wamejikomboa akawa haja.
Yani bwana Ibrahimu sio, yani huyu sio Ibrahimu. Yani tunataka dunia mjue huyu sio Ibrahimu.
Ni
Tunataka dunia ijue huyu ni Urusi.
Okay.
Kwa sababu haijawahi kutokea toka dunia iwepo rais wa Burkina Faso achukuliwe na ndege ya Urusi kupelekwa Urusi, au kama imetokea basi ilikuwa ni kificho.
Yeah.
Kwa hiyo la kwanza, bora tunyonywe na hawa kidogo afadhali. La pili, tutamtumia huyu kama kibaraka wetu Afrika kuyaleta mapinduzi ili empire yetu itengenezwe, na namna tutakavyomlinda hawa wengine wataona kwamba inawezekana kuwa salama. Mbona huyu kalindwa? Kafanyiwa majaribio mangapi ya kuuawa?
Ndio hilo nilikuwa nataka niseme, mbona watu wanamfanyia sana majaribio, wanataka
Kwa nini afi? Tunaogopa nini na sisi? Ndo hao unaona na wenyewe wanaunga tela, liwalo na liwe. Tunataka freedom. Kwa nini mwanzo yule mwamba akakaa madarakani miaka mingapi? Miaka 42. Ivory Coast. Miaka 40 yupo kwenye kiti. Hakuna kumgusa. Sio kwamba wale watu wanapenda, hawapendi, lakini tunaanzia wapi?
Jana nasikia sijui kama wamefanikiwa.
Kwa nini wameanza? Kwa nini wameanza hivyo? Inawezekana kumbe, umeona yule alivyojaribiwa, yupo.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Afrika inamwamini Urusi kuliko nchi yoyote duniani. Kwa sababu Urusi pia kaandikwa kwenye vitabu vya dini yule.
Okay. Okay.
Na Uarabuni pia na wao wana trust kubwa na Urusi kuliko Marekani. Kwa inakuwa easy kuutafuna mkate kirahisi bila kutumia nguvu, tofauti na wale wanaotaka kutumia vita kuutafuna mkate. Na huu mkate hawauli kwa nguvu, wanaula taratibu. Na kama umenyonywa sana, bora uliwe mkate wako taratibu kuliko anayotaka kuumaliza. Ni akili zangu jamani. Sijatoa popote. Sija kasema oh, huyu anajifanya, ni mawazo tu jamani, msinichukie.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio mawazo ambayo mimi ninayo juu ya nani? Ya Ibrahim Traore.
Okay. Labda tumeongea mambo mengi, unaweza kumalizia kama na maneno machache tufunge kipindi.
Wanaume nawaomba waje tarehe 28 mwezi wa 6.
Tarehe 28 mwezi wa 6.
Nitakuwa na ibada kubwa ya wanaume hapa.
Embassy of God.
Embassy of God for Nation Tegeta Mbuyuni. Wakishuka tu pale Mbuyuni unawaambia naenda kwa IPM, watamleta. Mwanaume unayenifuatilia njoo. Tuna ibada inaitwa kikao cha wanaume.
Tarehe
Tarehe 28 mwezi wa 6.
sawa.
Njoo umevaa nguo nyeusi zote, full black dressing code.
Sawa.
Usije umevaa nguo ya Yanga au Simba, nielewe. Vaa black, full black. Ni ibada ya wanaume ambayo nitataka tuulizane maswali. Uko wapi wanaume wako? Uliletwa duniani kama mwanaume kufanya nini? Nguvu zako za kiume umempa nani? Kwa nini huwezi kulipa hata ada ya mtoto wako? Kwa nini umemtelekeza mtoto? Hutaki hata kusikia. Ni damu yako ile, kwa nini umeitelekeza?
Mamake anadharau.
Hayo ndio tunataka tujadili kama wanaume. Kwa nini una maisha mpaka leo? Kwa nini una usafiri, una nyumba, una kiwanja, una chochote, upo tu? Kwa nini ucheze pulu siku nzima? Yaani nina maswali kama 400 ya kukuuliza na nina solution ya hayo nitakayokuuliza. Ikose. Neno langu la mwisho kwa Watanzania, tulinde amani ya taifa letu.
Kweli.
Tusikubali vurugu ikaingia katika taifa, kwa sababu hakuna kitu tunachoweza kukifanya katika taifa lenye vurugu.
Kweli. Kweli kabisa.
Unayo haki ya kumpenda mwanasiasa yeyote unayompenda. Unayo haki ya kuwa shabiki kwa mwanasiasa yeyote unayetamani awe shabiki yako, lakini katika huo ushabiki make sure taifa liko salama. Na neno langu jingine la mwisho, matusi. Usitoe matusi kwenye kinywa chako, hasa kutokana na viongozi wa ngazi ya juu.
Sawa.
Nimeona huu mchezo kama umeanza kuibuka hata kwenye taifa letu. Unamtukana rais mama yake. Nimeona kijana mmoja Mbeya pale anamtukana rais.
Sasa hivi hata mimi ndo IPM ndo ni rais, ndo mtukane mama yangu. Unajua mimi nishawahi kupigana shule ya msingi bwana. Nikupe hii sasa hii. Za ndani wanasema, si ndio? Shule ya msingi mimi nishawahi kupigana kaka. Mtu alimtukana mama yangu. Na sio kwa maneno, kuna ishara aliifanya. Siwezi kuifanya hapa. Ya mkono tu hii, nielewe. Akanambia bi mkubwa, akafanya hiyo ishara. Ai. Afu jamaa alikuwa darasa sijui la 4 sijui la 5, lakini nani alikuwa mkubwa? Kaka, tulipigana hiyo siku, tuling'oana hadi meno. Mama anavouma. Sasa ninawaomba sana vijana wa Kitanzania, unaweza ukamkosoa unayetamani kumkosoa, lakini isifikie katika hatua ya matusi. Usimtukane matusi ya nguoni, kumdhalilisha mtu, kudhalilisha utu wa mtu, kudhalilisha dini ya mtu, kudhalilisha dhehebu la mtu, kabila la mtu na kadhalika. Una uhuru wa kufanya kwa mujibu wa sheria, lakini kuzingatia amani na misingi ya haki katika taifa letu ili Tanzania iendelee kuwa salama. Nawapenda na awatende mema. God bless you. Thank you.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video yetu tunakuwekea. Asante.